Nyumba ya chama tawala serikalini kwa sasa Jubilee inazidi kukumbwa na misukosuko ya kindani miaka miwili tangu kubuni serikali ya sasa. Wengi wakidai kuwa Rais Uhuru Kenyatta ambaye ndiye kiongozi wa chama amelegea pakubwa kwenye masuala ya chama, huku akizidi kushikilia kuwa ajenda nne kuu za maendeleo ndizo lengo lake. Na sasa baadhi ya viongozi waliokuwa mstari wa mbele kwenye harakati za kubuni chama cha Jubilee na kuvunjilia mbali zaidi ya vyama 13 hivi wanasema joto la kisiasa limezidi.
I'm perplexed and confused because ile nyumba tumejenga, we have become gate crashers in our own house. We have become outsiders. Hatujui ni nini iko huko ndani. Hata hii kelele yote unaona wajumbe wanapiga na MCAs ni kwa sababu as leaders we have failed to give them a direction as Jubilee.
If we had more meetings, more conversations, party meetings as required by the party constitution, which is actually not happening, would have been able to avert all these things. But we are talking to each other, from the party leader to party members to party leaders. We are only speaking to each other through media. In the meantime, we are saying as Jubilee, we want to unite the country. We want to bring our friends in NASA and ODM so that we can pursue unity. But what unity if we are unable to unite ourselves?
Siasa za urithi ambapo kuna wale wanaoshikilia kuwa 10 za Rais Uhuru Kenyatta zikishakamilika ni 10 za Ruto, zikionekana kuwa kuna sana vichwa wana Jubilee, huku Rais Uhuru Kenyatta akizidi kujitenga na swala hilo.
Tunaona viongozi wakuu wa chama wenyewe wana azma tofauti tofauti katika chama cha Jubilee. Na kwa hivyo hii inaonekana kama itakuwa sasa ni mwanzo, tuseme mwanzo wa mwisho wa vyama vile viliunganishwa kwa Jubilee kujiondoa.
The problem is that we have not planned for succession. And we are trying to live in denial by telling ourselves, oh, don't talk about this succession of 2022. One of the biggest drivers for everything that is happening in this country as we speak is Uhuru's succession.
Thank you and God bless you.
Ikiwa mwamkuano kati ya Rais Uhuru Kenyatta na kinara wa chama cha ODM Raila Odinga umesemekana kuchangia pakubwa migawanyiko ndani ya chama cha Jubilee, usemi wa gavana Kiraitu Murungi kama mmoja wa wakereketo wakuu waliojizatiti kuona kuwa Jubilee inazaliwa unaashiria kuwa lazima jambo lifanyike, la sivyo Jubilee itaporomoka.
Deputy President akiwa anataka urais na kuna wale ndani ya Jubilee. Tunajua milengo hiyo miwili ya Jubilee ikiwa ndani ya Jubilee Kieleweke na Tangatanga. Deputy President anataka kuwa naibu wa rais, anataka kuwa rais, na kuna wale wanapinga, na hiyo sana sana hasa ndio inagawanya chama.
Kwa sasa Jubilee imejitosa kwenye mkwaruzano wa Kibra kujipima nguvu, na ni hapa ambapo mbivu na mbichi itajulikana, kwani iwapo mawazo ya wanachama yapo pamoja, aiwapo handshake ndiyo msumari moto kwenye kidonda. ANDERS IHACHI, K24 Wikendi.